Siku hizi imekuwa ni kawaida sana kwa mastaa wengi kutoka hapa Tanzania kutumia bodyguards ama walinzi. Na utafahamu umekuwa ukiona hivyo kwenye matukio mbalimbali. Nakumbuka hata juzi kwenye birthday ya Officialini nilikuwepo pale na uliona the way ambavyo aliingia na bodyguards wa kutosha, ukizingatia ni sherehe na nini. Kwa hivyo imekuwa ni jambo la kawaida sana, lakini mwisho wa siku wanakuwa wanatoa ajira, na ongezeko la mastaa wengi ambao sasa hivi wanatumia bodyguards vile vile linakuwa linasaidia hata upande huu kwa hao walinzi kuweza kujipatia ajira kila kukicha. Sasa wapo mastaa ambao masuala haya ya kutumia bodyguards hawayazimii kabisa, lakini mwisho wa siku ni lifestyle. Wewe kama una uwezo wa kutumia hao walinzi ama bodyguards basi ni wewe, lakini kama upendi vile vile hakuna mtu ambaye atakuuliza kwa nini huna bodyguards. Sasa wiki hii JUX alikuwa anazindua bidhaa zake za African Boy na aliandaa maalum fashion show hii kwa ajili ya kuonesha mavazi yake ya African Boy pamoja na bidhaa zingine. Mastaa mbalimbali walikuwepo pale, nimemuona Jacqueline Wolper naye alikuwepo kama mwalikwa na baadhi ya models ambao ni maarufu sana kutokea hapa Tanzania. Sasa kabla ya fashion show kuanza, JUX aliweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram, picha ambayo inamuonesha akiwa kama anazungumza kitu hivi na rafiki yake, sijafahamu ni nani huyu. Alafu pembeni kuna bodyguards wawili ambao wamesimama na hawa wapo kwa ajili ya kumlinda JUX. And then baada ya kupost hivyo akaandika tu ready for the new African Boy Summer Collection 2019 Fashion Show. Sasa baada ya kuposti picha hiyo, Shilole akaja akacomment hapa akasema, na kwa Mungu muende nao hao mabodyguard. Sasa kwenye comment hii nadhani anachokimaanisha kwamba siku mkirejea kwa Mwenyezi Mungu basi muende na hao walinzi ambao walikuwa wanawalinda huko duniani. Lakini JUX hajaweza kuijibu comment hii. Sasa kilichofuata hapo ni povu zito kutoka kwa mashabiki wengi wakimshambulia Shilole wakiona kama kakosea hivi, hajafanya sawa kuweza kumwandikia kitu kama hiki JUX. Kwa mfano kuna huyu mwingine akaja kusema hivi, hata wewe ukifa inabidi uende na hiyo shishi food yako huko mbinguni. Huyu mwingine naye akaja kaandika, achana na maisha ya watu, kwa Mungu kila mtu ataubeba msalaba wake. Na huyu mwingine akaja kaandika, na wewe usije kumwacha fundi gereji mbinguni, na kaa ukitambua kwamba huko hakuna magari. Sasa fundi gereji ambaye anazungumziwa hapa huyu ni Uchebe ambaye ni mume wa Shilole. Huyu mwingine akaja akamwandikia kwamba na wewe mwajiri Roma awe bodyguard wako, mshahara si unajua ni ukoko tu. Sasa nimekusomea tu, hizo ni baadhi ya comments ambazo kidogo nimeona zina wafadhali wa kuweza kusomwa hapa, lakini asilimia kubwa comments nyingi ni mbaya, watu wamemwandikia maneno mabaya sana Shilole, na kuna replies ama kwa lugha rahisi tuseme ni comments 52 ambazo zimeijibu hii comment moja ya Shilole. By the way, unafahamu kwamba Shilole amekuwa ni mtu wa masihara sana, na inawezekana pengine aliandika hii comment kama utani tu, lakini watu hawajapenda na wameichukulia katika njia fulani hivi ya userious kidogo, na ndio maana ameweza kutolea povu zito kama hilo. Wewe una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.